Tukiendelea na taarifa zetu, viongozi kutoka jamii ya Maasai katika kaunti ya Kajiado wamewataka vijana wa Kimorani kujisajili kupata vitambulisho na kadi za kura na kushiriki katika uendelezaji wa shughuli za taifa. Wakizungumza katika eneo la Kajiado Kusini, mbunge wa Kajiado Kusini Katoo Ole Metito na aliyekuwa waziri Joseph Ole Lenku wameungana na viongozi wengine wa jamii kuwashinikiza vijana na hata wazee kujisajili. Manzu Ali Manzu ana taarifa zaidi.
Huku kipindi cha uchaguzi mkuu kikikaribia, wakati pia shughuli ya usajili wa kura ikitarajiwa baadaye mwezi huu, imebainika kuwa idadi kuu ya vijana wa Kimorani hasa kaunti ya Kajiado hawana vitambulisho vya kitaifa. Kwenye mikutano mbalimbali ya baraza iliyoandaliwa sehemu za kaunti ya Kajiado, viongozi wa kisiasa wakishirikiana na wajamii ya Wamasai wametoa rai kwa vijana hao ambao wengi huchunga mifugo kujisajili kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
Tuko na vijana wengi ambaye hawajawahi kukata kadi na hawana kura. Ningependa kuwaita kwamba mwezi huu tunaingia wa pili hadi katikati ya mwezi wa tatu kutakuwa na hiyo ukataji kura, na waomba mjitokeze kwa wingi kukata kura na kuchukua kadi.
Wameamua hatafuata ng'ombe, hata kuwa na sherehe ingine, watajitolea. Kwa hivyo hiyo wameamua.
Pia mbunge wa Kajiado ya Kusini Katoo Ole Metito hakusita kuwashauri wazee kwa vijana kwamba hakuna haja ya wao kumiliki vitambulisho vya kitaifa.
Huwezi pata hiyo pesa bila kitambulisho. Kwa wanafunzi, huwezi enda university, huwezi enda college bila kitambulisho. Huwezi pewa basari ya constituency bila kitambulisho. So mahitaji ya kitambulisho ni mingi, sio hii mara moja tu kwa miaka 5.
Hata hivyo, kwa upande wao baadhi ya wazee walikuwa na malalamiko yao, wengine wakitoa changamoto wanazopitia.
Moja ni hatuwezi kukuta watu wetu manake wanahamahama. La pili, tunajitokeza lakini vitambulisho na kura zinapotea hata kama mwaka 2, 3, 4.
Wito huu unakuja wakati Wizara ya Mambo ya Ndani ikitoa taarifa yake mapema hii leo kuhusu idadi ya vitambulisho ambavyo havijachukuliwa na wamiliki wake katika vituo mbalimbali maeneo 8 ya nchi pamoja na afisi za Huduma Kenya kote nchini. Wizara hiyo iliwataka Wakenya 375,963 kufika katika vituo walikojisajili na kuchukua vitambulisho vyao vya kitaifa. Zoezi la usajili wa kura linatarajiwa kuanza baadaye mwezi huu wa Februari. Ali Manzu, KTN, Nairobi.